Nitaka kujua serikali imeweka mazingira gani mazuri ya kuwahamasisha wawekezaji ili kuweza kufungua viwanda vingi vya mbolea ndani ya nchi yetu ili bei iweze kupungua.
Kwa eneo la viwanda vya ujenzi wa mbolea, ni kweli tuna idadi ndogo sana viwanda, lakini serikali tumeendelea kutoa wito ujenzi wa viwanda vinavyozalisha mbolea hapa nchini ili tupate mbolea nyingi ya kutosha hapa hapa nchini. Kwa sasa tuna viwanda vichache sana ikiwemo na kile cha Minjingu ambacho kinazalisha, lakini bado hakijafikia uzalishaji kulingana na mahitaji ya nchi. Kwa hiyo tunalazimika sasa kwa kutafuta namna nzuri ya kuleta mbolea nyingine, lakini bado tuna nafasi ya ujenzi wa viwanda viwili. Kimoja kitajengwa Kilwa na nchi ya Ujerumani na kampuni moja kutoka Ujerumani, lakini kampuni nyingine kutoka Ujerumani inajenga kiwanda Mtwara. Hivi viko tayari na sasa hivi wanaendelea na makubaliano ya mifumo ya kifedha na malipo ili waweze kuwekeza, na kwa hiyo tutakuwa na viwanda vitatu vikubwa ambavyo vitakuwa vinazalisha mbolea. Tunaamini kwamba viwanda hivi vikianza kazi viwili pamoja na Minjingu, uzalishaji utakuwa mzuri na kiwango cha mahitaji kutoka nje kitapungua. Kwa hiyo tutaendelea kupunguza kiwango cha mahitaji kutoka nje ili tujitegemee ndani wenyewe. Kwa hiyo mazingira mazuri ya uwekezaji ni kwamba tumewapa ardhi, lakini pia tumetoa motisha kadhaa kwa wawekezaji wetu na tunawapa ushirikiano katika ujenzi wa viwanda hivi kutokana na mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ya mikoa kwenye mahali walipo, na serikali na kupitia Wizara ya Kilimo nao pia wanaendelea kufanya mawasiliano ya kuweza kuimarisha ujenzi wa viwanda hivyo.